Familia masikini.
Kwa nini unamhurumia? Mimi nalikuwa nimeoa mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa hivi wa saba ametulia. Kwa sababu ya nini?
Tulia.
Alipotulia huyu wa mwisho, ambia Charity, mimi S S shield down.
Najua. Najua.
Anaogopa. Leta maji. Baba. Anipatie kaptura.
Kimbia kama mtoto. Sasa nashukuru sana ndugu yangu.
Pega nini?
Umenipa ushauri.
Pega nini?
Ngumi. Sasa leo uwanja wa vita huko kwangu.
Ya. Nataka nikashuhudie.
Yaani leo sasa mzee wangu.
Oro kontura. Kama utamtandika na mimi nipo. Nakupa jero. Bosi samani. Samani wewe bosi wangu.
Wewe tulia.
Asante.
Mimi naenda kunyoosha mimi kama mimi.
Eti.
Dawa umeshanipa. Imebaki ufanyeje kunywa? Twende.
Antandika. Sawa.
Aishi mikasa na wivu, familia haina utulivu, kutwa majanga aibu, uvumilivu bila mbivu. Hey.
Hamna pombe ndio. Pombe hamna. Pombe ina madhara. Ila amepigwa makofi. Nimemshauri vizuri sana, angetenekezi vizuri. Mimi namwambia usimpige la hivi. Toroka lake ke. Ke. Sasa unampiga kofi kama vile una amezidiwa. Hiyo neno mpio. Mimi kwenye mpio. Tiki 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 tiki. Mapema. Ila mapumbavu hera. Nyana. Nyana. Uli hichi. Lakini kofi la mpenzi haliumizi. Na huyo amempiga makofi ila haumii. Penzi la mpenzi. Eli penzi la mpenzi haiwezi ukapigwa. Hata kama ukipigwa kofi na mpenzi wako. Oya katuhu. Huyo amepigwa kofi na mpenzi wake. Mbona ni kawaida. Ile limemzidia. Nakushauri vizuri, wewe unakurupuka. Usinge kurupuka, usinge kuzidia huyo mama.
Familia, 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 familia masikini.
Wewe sikia. Ukimaindi kutekwa utatekwa, sio nyote watekaji vile vile. Huwa tuambie unafuata hela alafu matu wa mwisho unakuja umelewa.
Yaani nyinyi majambazi mmenisubiri humu kwenye mapori. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Weka jambazi namba ngapi?
Umeelewa huyu babu?
Toka njiani. Mlako ni tima.
Sikia nikwambie. Ukiendelea hivyo hivyo ipo siku tutakuja tukupige alafu watu wa mwisho ujione kwamba sisi tulikuja kufanya kazi. Nini sasa?
Wewe mimi.
Nini? Nini sasa?
Wewe utebe nako pia gete. Yaani sisi tunakaa tunakusubiri kule tukafanye kazi alafu wewe unakuja umelewa hivyo. Mimi nakaa nakutetea wewe kodi kabisa. Alafu unakuja huko hivyo. Hivyo wewe kweli wewe.
Olwani pyetaka temu wako.
Hama ndio unakuja umelewa hivyo.
Oro Ule unaitwa nani?
Wa.
Hapo hapa tunahangaika na mtu limelewa.
Wa wewe ushazingua. Yaani wewe ushazingua. Ndio bosi wako huyu. Yaani wewe tutafuta sisi kuna kazi, hatimaye mwisho tunatuleta kwenye kazi, anasema katoe hela, hatua mwisho anakuja amelewa. Kwa siku nyingine madili yako sisi hatutaki. Nataka nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine wewe utakuja kupiga wewe mpaka hatua mwisho ujione hizo pombe chungu.
Ndio. Na nacha.
Niomanya na kashikaji naweka geto twanja kulya ndoki. Muzika. Alafu nyinyi wanawake nyinyi mmekuja mnajikusanya mje mniteke kwenye pori.
Wasema nini? Kwa mimi najikataa.
Yaani wewe unanikuta huko kwenye mapori. Kwa nini usisubiri niende nyumbani ukanitekee huko?
Familia masikini.
Wewe mwanamke, unakoenda huko sasa unataka kuvuka mipaka yako. Naomba niachie.
Hivi wewe niongee nini ili unielewe? Unataka niseme nini ili unielewe?
Nakwambia niachie. Nasema niachie. Moja. Niachie. Hivi wewe mwanamke unataka kunizoea eti? Pumbavu. Shut up.
Lushinge, unanyanyua mkono wako kunipiga mimi?
Familia,
Umethubutu kunipiga? Haya basi utaona.
aishi mikasa na wivu, familia haina utulivu, kutwa majanga aibu, uvumilivu bila mbivu.
Kama ukiniacha niache mama. Ukiniacha mimi nataka.
Familia,
Na kama Nyerere na Mkapa.
familia, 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 familia masikini.
This woman is a body as a cadet, is a Israel. Ama. Kama ukini hapana. Uonevu, utesaji wa jinsia.
Sema. Ule hongaru.
Wenwa.
Neno na nani ruru nkaru bebe.
Ha?
Omchere.
Utu tu mbati uliza.
Bebe.
Rushinge, nimepokea malalamishi kutoka kwa mkeo kwamba umempiga mkeo pasipo sababu za msingi. Sijajua sababu za kumpiga mkeo ni zipi. Labda ungejaribu kunielewesha ili nijue, kwa sababu wanawake siku hizi hawapigwi.
Mwenyekiti, swala ambalo amekuja kukuelezea mke wangu, naweza nikasema ni kweli. Mke wangu amekuwa na dharau sana. Amekuwa akinidharau mimi na kusahau kama mimi ni mume wake. Yaani anatamani yeye kuwa na sauti ndani baada ya mimi mwanaume ndio niwe na sauti. Kwa hiyo hilo mwenyekiti, kwa kweli liliniumiza sana mimi kama mwanaume, nilishindwa kuvumilia. Ndipo alipokuja kunikaba na kunitoa nje mbele za watu akiwa amenikaba shati langu. Sijui anatamani anipige mimi. Yaani anataka kunigeuza sasa mimi ndo aniadhibu. Kwa kweli mwenyekiti, nilichukia na nikaumia sana moyoni mwangu. Nilinyanyua mkono wangu na kumzaba kofi moja.
Ali. Kwani ule ni peja ngengaru.
Ana lazima naje.
Ali nsomba ngwichane.
Ulie karabangu.
Nina yulo.
Wakaraba.
Wapisha neno tumchere.
Chitakangwa.
Wenwa baba.
Nenwa.
Mwana shiria. Kwamba.
Kwani hapa tulele mangu hapa tunakula kabisa.
Ngako.
Abasukuma totigo paka.
Nazungu.
Sikiliza sasa.
Ndio.
Ango igoro.
Kwamba.
Igoro bako seigaga.
Yeah.
Wanasema huna mashamba, huna nini. Eti yale mashamba kule chini. Yale sijui ni ya bosi wako nani huko tu, wewe unajifanya ni ya kwako, huna kitu.
Nani waro mpaka kiko?
Si yule jamaa ambaye alipigwa kofi na mwanamke uliyeniambia.
Yeah, mafuru.
Nani ongeroro?
Mimi wananiteta mimi, wananitetea nini? Wananitetea.
Utena hela ndugu, yani wewe utena hela.
Pesa zangu zote mimi nikiwapa hao wanaweza nikawahamisha hiki kijiji. Kula wali.
Sema umebakiza maneno.
Kula wali. Kila siku one nakali akawali. Kila siku one nakali akawali. Onene kila siku nakali akawali tataranga kwa.
Kwanza jana ukatuacha hapa ilikuwaje?
Bana ndugu. Tena ne kumpuya mambo ka nani yaliyopita. Mimi nilipata mchongo kweli. Na amefika pale akanambia kwanza nikawakuta kama wenye vurugu na mke wake. Wanazozana. Nikamwambia tuchage nikakushauri huku.
Nadhani mwenyekiti sikuendelea kumpiga kitu chochote tena. Lakini atakapokusema kwamba nimempiga sana, nimemuumiza, sio kweli mwenyekiti. Nilichonyanyua ni kofi moja tu la kumwadhibu kama ashike adabu yake. Ndio hayo tu mwenyekiti.
Kikanuni utakuwa umempiga kwa sababu hakuna sheria inayosema kuna idadi ya kipigo ambacho kinahitajika kwamba aonekana amepigwa. Kwa muda huu na mtaza wa serikali mpaka saa hizi mwanamke hapigwi. Mwanamke ukionekana labda akakudharau sana, katoka nje na maadili ya ndoa, unakuja kumshtakia kwa wazazi wake. Cha kukushauri, mwanamke anapokukosea usimpige, nenda kwa wazazi wake. Tupo sisi wazee, wazazi, tutamshauri jinsi gani ya kuishi katika ndoa. Ndoa ya kupigana sio njema. Labda nimuulize mlalamikaji, mmeo alichokizungumza kwamba hajakupiga, lakini kasema kakupiga kofi moja. Ni kweli alichokizungumza ni sahihi, hajakupiga, ila sasa ni drama za wanawake. Unajua siku hizi wanawake nao mmekuwa wanawake wa kisasa siku hizi, mmesha toka kwenye misingi ya maadili kidogo, kosa dogo mnakimbia kwenye uongozi.
Lakini mwenyekiti anavyozungumza kuwa kwamba hajanipiga bali kapiga kofi moja. Hivi mwenyekiti, kipigo kinaanzia makofi mangapi?
Twende huku nikakushauri. Akaniambia tuchage wale kwenye pombe. Twenda kwenye pombe. Na amefika kwenye pombe, tukapombe.
Kapompeka.
Tukaanza kupombeka.
Sina kujua unavyopenda vya bure ndugu yangu.
Ninekunywa pombe, ninekunywa. Nikamaliza kunywa, kuna nini kunywa. Nilipomaliza kunywa, mbia twenzetu. Norewa. Niborewa nikajizaha.
Ukajisahau kama umetuacha huku sasa.
Amaruru. Namekuja. Sasa kwanza ni kabla hapo nikampeleka si kwake. Wewe mke wako aweza kana kunyanyasa. Urukeke kine twende kwa mke wako kamfanye nini? Mimi nikamshauri tu vizuri mama, kama unavyonijua mimi. Nikamwambia hivi, mke wako mpe onyo. Ogema bila mabuti wala makofi. Gema enti. Mwanamke anatandikwa.
Na ilo kofi moja tayari kashanipiga. Au alitaka anisage? Nisagike kama unga?
Sasa nimewasikiliza vizuri, cha kuwashauri, ninaomba mrudi nyumbani, muishi kwa amani. Ugomvi sasa hivi hauna nafasi, watu wana focus kwenye mambo ya maendeleo, na sidhani kama ndoa yenu imeshachukua muda mrefu, ingekuwa ni mimba. Sasa hii ni mimba changa, inataka ilelewe, nyie mnaanza kuivuruga. Nadhani kwamba hii hata kama mimba itazaliwa kama ni mimba changa, inatakiwa mkae kwa ustadi zaidi, kwa kuheshimiana, kila mmoja ajali mipaka yake. Ndoa ni kitu ambacho kinahitaji kuchukuliwa kama yai.
Sasa ile nyumba ikivurugika kwa bosi wako utakula wapi tena wewe?
Mwanamke ngumfumua ontoro nkema wikashaura nterate mlenta.
Kwani tumekuwa sisi Wakuria tuanze kupiga wanawake?
Kipigo kinamkalisha mwanamke ndani.
Ikawaje sasa ndugu yangu?
Nimekacha naye moja kwa moja. Kacha huku tukadrop watu, mimi nikamwambia mwanangu ekema liko hebile akabaki yeye akabaki likantandika pale donge ba makume. Mimi nilikuwa nimetoka zangu natembea tu wala sikukimbia. Nimekuja nikaja mtoko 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 mtoko, nimelewa tu kidogo kama asilimia tu kidogo, asili yangu tu. Nimekuja kwenye kaporu fulani nikakutana na majambazi.
Majambazi wapi? Hivi kumbe nilipumbavu. Wewe ulikutana na sisi pale umetuacha hapa mpaka saa 8. Umekutana na majambazi gani wewe?
Taswira kama kana
Hivi kumbe wewe.
kwa hiyo kumbe pumbavu halafu na wali
Bebe watu bagoya bebe mkula kwanza.
unakula wali.
Majambazi.
Kwa hiyo kumbe unanitukana kwamba mapumbavu halafu na wali, si ndio? Yaani na wali huku unakula.
Tegereka kanzumba ngwichano bese tutarwaga.
Ila kwanga na kula kula kula.
Mimi nakwambia ukweli tu.
Kumbe mlikuwa nyinyi.
Wewe ulikutana na sisi pale majambazi ya wapi ndugu yangu?
Eti ati
Nkeshangaa basi na wewe eti majambazi.
eti kwa kweli.
Una hela gani sasa wewe?
Eti kula baba, kula baba.
Eti ukanisahau eti wewe ni shida tumwa mara mimi mwanamke. Ila wewe.
Mimi sikukuita mwanamke. Nalikuambia hivi twende kukeni.
Sio yahitaji misukosuko. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, maana kazi ya mwenyekiti ni kushauri, ninawashauri kwamba mrudi nyumbani kwa amani na ndoa yenu iendelee kuwa vizuri kama mwanzo jinsi mlivyoanza ndoa yenu.
Sawa mwenyekiti, mimi nimekusikia, lakini naomba mke wangu angeniheshimu, ajue mimi ni mume wake. Vitu anavyovifanya sio vizuri kabisa. Mwenyekiti, mimi nimekuelewa na nashukuru sana kwa ushauri wako.
Familia masikini. Familia, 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 familia.
Yaani ndo mimi hapa bana.
Amna, sio wewe.
Sasa kwenda wapi bana, sikurudi basi hapa.
Sio wewe babu.
Ndo mimi mwenyewe niga hapa nimetulia bana.
Niga.
Ndo mimi bana.
Umekikumbuka hichi kijiji chetu kwa kweli.
Yaani ndo mimi.
Umedondoka. Mnyama. Ila nkosha. Umenenepa. Mchini pazuri ndugu yangu.
Haina tatizo bana.
Hivi
Ha? Ndo mimi hapa. Braza mkubwa bana.
Mwanangu kweli umenenepa wewe. Oh, umenenepa.
Kwani kunaona habari nimejazia wapi bana kidogo?
Wewe umenitenekeza huku kijijini, wewe umenitenekeza.
Tatizo wewe kitu kimoja, kuhama huku wewe ni kuwaga ni changamoto kweli kwenda kutafuta maisha pengine. Yaani ndo unaona ndo kufika huu muda bana ndo kusendeka yani.
Oh, mwanangu wewe, mwanangu yani nakuona wewe mpaka na sura ya dem naiona. Yaani mpaka sura ya dem inakuja. Jessica yupo. Na limekumisi mno lile litoto lile.
Tatizo mimi kufika kule mawasiliano kukosekana ndo tatizo bana.
Amekupenda, anakupenda afu anakuwaza kwa sababu kila siku nakumuona tu. Kama nakuona wewe.
Yaani ndo kanisa lengo lako kutoka kule mpaka kuja kufika huku.
Leta nikusaidie ndugu yangu.
Sasa fanya kitu kimoja.
Ile umekuja na koti, umekuja na koti yangu, umekuja na pamba kidogo.
Yaani wewe si ndo kuona vitu mpaka vimekaa kwenye mabokisi bana, bana kuchukulia poa eh?
Oa, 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 oa. Umetisha sana ndugu yangu. Kama
Yaani hapa mwenyewe kwanza nimekuletea hiyo foengo, acha tu.
oa. Hiyo mimi kwako kwa kweli sina shipingamizi. Kama umeamua kudondoka hapa, wapo mafara wengi. Mapumbavu hapo amekuja kuvamia.
Kwani kuna kitu gani tena? Labda kuna mishemishe tena.
Twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Unataka ukanipe nchongo kidogo maelekezo fresh.
Twende tukatulie kwanza, ukaboneke, tuone tunafanya nini. Tutengeneze vitu mbalimbali.
Aha.
Tujadili kwanza. Upepe ipeki.
Haina tatizo, wenda likakuangusha njiani, kuna vitu vikubwa sana humo vizito vizito bana.
Okay. Basi tuchake.
Haina tatizo.
Basi twende.
Haina.
Mr.
Familia masikini.
Wema udumu, amani kidumu, maisha nasonga mbele.
Aishi mikasa na wivu.
Familia haina utulivu, kutwa majanga, aibu, uvumilivu bila mbivu. Hey.